Nyanja TV habari.
Ndugu wananchi, itifaki imezingatiwa. Sisi ni SMAUJATA. SMAUJATA ni kifupi cha maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Sisi tunafanya kazi chini ya Wizara ya Maendeleo na Ustawi wa Jamii, lakini kwa mkoa wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tupo chini ya Idara ya Maendeleo na Ustawi wa Jamii. Tunafanya kazi muda wote na kuhusiana na masuala ya ukatili, lakini tunafurahi sana kupitia hii siku ya familia. Ni siku kubwa kwa wananchi wote na sio serikali. Jukumu la kulinda kwetu sisi, jukumu kubwa ni kuhakikisha tunapinga na kukataa ukatili, na hili ni jukumu la kila mtu, kila mwananchi, watu wote kwenye jamii, walimu, wafanyakazi, makundi yote. Mjue hii siku tunavyoiadhimisha sio siku ya SMAUJATA pekee, sio siku ya serikali peke yake, ni siku ya kwetu, kwa maana ya tunapoona tendo lolote la ukatili basi tunakuwa mashujaa kwa kuweza kukataa, lakini tunaangalia maeneo machache, kwa maana ya tunapopita huko kwa ndugu zetu kuweza kuyaangalia. Jambo la kwanza katika familia, tunapokuwa katika familia tukiwa tuna maana katika vikwazo vikuu ni upendo.
Tunashukuru kwa nafasi hii. Sisi kama TOSOVIC ni asasi ya kiraia ambayo imeasisiwa mkoa wa Katavi, inafahamika kama Tanzania Organization of Saving Orphans and Vulnerable Children. Kwa hiyo ni asasi inayofanya kazi kwenye jamii, lakini pia kwenye familia. Siku hii ni ya kwetu. Tumekuwa tukifanya shughuli zetu katika kutoa elimu kwa wazazi juu ya umuhimu wa malezi na hasa kuhamasisha muunganiko chanya kati ya mzazi, mke na mume katika malezi ya watoto. Hapa karibuni kumekuwa na kuibuka kwa tabia za watoto wanatelekezwa pamoja na watoto wa mtaani, ambayo haya yote ni mazalia ya familia zisizo na misingi bora. Kwa hivyo tumekuwa tukitoa elimu kwa wazazi kutambua umuhimu wao, kuungana pamoja katika muungano chanya ili kuweza kutengeneza familia yenye mshikamano na hamasa kwa watoto. Lakini jambo la pili, tumekuwa tukifundisha hasa kuhusu familia. Watu waelewe kwa nini wanatengeneza familia. Familia zimeasisiwa kiimani, lakini pili kitamaduni, na zimewekwa ili kutengeneza au kuzalisha watu wenye maadili na tamaduni zinazofaa kuonekana kwenye jamii. Kwa hivyo kuwapa hamasa kila mmoja atambue umuhimu wa kwenda kuanzisha familia, kwanza kiimani, lakini pili kitamaduni, kwa sababu ni lazima tuwe na watu. Sasa kama tunaenda kuwa na watu, tunakuwa na watu wa namna gani? Wanaoishi kwa muundo upi? Watakaosema nini? Watakaofanya vitu gani vinavyoweza kuacha alama katika jamii? Tumekuwa na familia mbalimbali, familia zinazotengana, familia za baba analea au mama analea watoto ambazo ni nyingi zaidi, wakina mama wakitelekezwa, wakiachwa bila msingi wa usimamizi au ushirikiano, na hasa kupelekea chumi za familia kushuka, hali ambayo imepelekea maadili kuvunjika, watoto kuishi wanavyoona kwa kukosa misingi. Kwa hivyo sisi kama TOSOVIC tumekuwa tukitoa elimu hiyo tangu tulivyoasisi taasisi yetu mwaka 2020 na mpaka sasa tunaendelea na afua hizo, licha pia tunafanya afua za afya kwa sababu tunaamini familia iliyo bora ni ile pia yenye afya njema. Nishukuru kwa nafasi hii, narudisha mic. Asante mgeni rasmi.
Tuko mkoa wa Katavi toka mwaka 2022 mpaka 2029. Mradi wetu utakuwepo kwa miaka 7 hapa mkoa wa Katavi, lakini mradi umelenga kuimarisha familia kupitia vijana kwa malezi mbalimbali ya ukuaji pamoja na tabia ambazo vijana zinawakumba. Tunafanya hivyo mashuleni, kwenye jamii pamoja na kwenye huduma za afya. Tumeelimisha vijana mbalimbali pamoja na watu wazima ambao watatusaidia kubadilisha tabia za vijana, lakini pia za wazazi kuendelea kuwalea vijana ili waweze kufanya vizuri. Ambavyo siku hii tunaiadhimisha, sisi tunaikusudia kwa sababu tunajua itasaidia familia nzima kuweza kuwa na malezi bora, lakini pia kujenga taifa lililo imara. Tukushukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuja kuadhimisha sherehe hii au sikukuu ya familia ambao ni lengo kubwa kabisa la kuijenga Katavi iliyo bora. Katavi oye!
Oye!
Ya siku ya familia Kama mkoa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme na washukuru pia wenyeji wetu kupitia Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda wakiongozwa na mkurugenzi kwa ajili ya kufanikisha maandalizi ambayo yamefanikisha maadhimisho haya katika kata ya Nsemulwa. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya familia duniani, ambapo sisi kama mkoa tunafanya maadhimisho haya tukitekeleza maagizo ya serikali, ambapo tunapaswa au tulielekezwa na serikali kwamba kila mkoa ufanye maadhimisho katika ngazi ya mkoa. Na sisi kama mkoa tulipokea maelekezo hayo, lakini kwa ngazi ya kitaifa wizara ya kisekta inashiriki maadhimisho haya katika mkoa wa Dodoma, ambayo inaenda sambamba na uzinduzi wa mpango kazi wa taifa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA awamu ya pili. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama mkoa kwanza tunamshukuru katibu tawala mkoa kwa namna ambavyo alituongozea mdahalo pale ofisini siku ya Jumatatu ambao ulikuwa unalenga kujadili kwa pamoja hali halisi ya familia zetu sambamba na kauli mbiu ambayo tumepewa inayosema tukubali tofauti zetu kwenye familia kuimarisha malezi ya watoto. Kwa hiyo mdahalo huo ulikuwa ni mzuri sana. Sisi kama wataalamu ulitufungua na kutusaidia kuwa katika majadiliano ya pamoja ili katika kuimarisha malezi ngazi ya familia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maadhimisho haya katika mkoa wetu yanafanyika pia katika halmashauri zetu kule Mpimbwe wanaendelea, lakini na Tanganyika. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hadhara hii na maadhimisho haya tuko tayari kupokea maelekezo yako ambayo yataakisi mwelekeo wa jamii yetu ya mkoa wa Katavi ili serikali iweze kupata jamii ambayo imekusudia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.
Lakini ukatupa heshima sisi wilaya ya Mpanda kuandaa shughuli hii, na mimi niwashukuru sana watendaji na viongozi wote wa serikali ambao tumeshiriki kuandaa hafla hii muhimu sana ya familia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo sisi hapa wote tuna furaha ni kwa sababu tumetoka kwenye familia. Familia ndio kila kitu, familia ndio msingi wa kila kitu. Na sisi wilaya Mpanda tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi mingi sana ambayo imetuwezesha kuendelea kuboresha na kuimarisha familia zetu.
Na kuifanya ifanikiwe kwa maandalizi mazuri ambayo yamesababisha wote tukawepo hapa. Basi niwashukuru sana wote na Mungu awabariki. Nishukuru sana vikundi vya burudani mbalimbali ambazo wametoa ujumbe hapa kwa familia kupitia sanaa za kwao. Nyimbo zimeimbwa hapa, ngoma zimechezwa, maigizo, lakini na mambo mengine mbalimbali kupitia DJ na MC. Tumeweza kuburudika, tumeweza kupata ujumbe mahususi kabisa ambao unaakisi siku yetu ya leo, siku ya familia. Kwa hiyo na wenyewe niwashukuru sana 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 kwa kazi hiyo nzuri ya kufikisha ujumbe kwa njia ya sanaa, na Mungu awabariki sana. Vyote vya mkoa wa Katavi ambavyo tangu maadhimisho haya yameanza mpaka sasa, lakini kwa shughuli nyingi mbalimbali tunazofanya ndani ya mkoa wetu, wameendelea kuwa kiungo muhimu sana kati ya wananchi na serikali na taasisi mbalimbali katika kufikisha ujumbe, kufikisha maelekezo, kupokea mrejesho kutoka kwa wananchi, lakini pia katika kuwafahamisha wananchi mambo gani yanaendelea. Na leo pia hapa wako mstari wa mbele kama mnavyowaona, kuhakikisha kwamba hakuna kinachopita bila wao kukikamata, kukichukua na kuendelea kukieneza kwa wananchi wote ndani ya mkoa wa Katavi na nje ya mkoa wa Katavi. Hii ni taasisi muhimu sana ya vyombo vya habari. Kwa niaba yenu wananchi wa mkoa wa Katavi, naomba nitumie nafasi hii kusema kwamba tunawathamini sana, tunawashukuru sana, tunathamini sana kazi mnazozifanya. Mnafanya kazi kubwa mno. Sisi tunapoongea katika level mbalimbali, nyie mnachukua kutafsiri na kuwapelekea wananchi ujumbe, na baadaye mnatuletea mrejesho, wananchi huko wanaionaje serikali, wanaonaje huduma zinazotolewa, Wanakuwa treated vipi katika ngazi mbalimbali za uongozi. Na kwa kweli katika kufanya hilo, waandishi hawa na vyombo vyao wameendelea kutangaza vizuri mkoa wetu wa Katavi. Kama mnavyojua ni mkoa mpya, lazima tujitangaze ili tuweze kufahamika vizuri. Kwa maana hiyo, nichukue nafasi hii kwa niaba yenu kuwashukuru sana, kuwapongeza sana na kuwatakia heri nyingi sana katika utumishi huu wa vyombo vya habari na uandishi wa habari kama kiungo muhimu sana cha maendeleo, lakini pia kiungo muhimu sana cha kutunza amani, mshikamano na umoja wa kitaifa. Waandishi wa habari oye!